Sijui mnanielewa? Ukisikia mzee Ayubu wa Simba Sports ni mimi. Tanzania nzima hata utopolo wananijua mimi. Leo tunavuka kwa kishindo.
Sana.
Maana si kidogo. Unajua mafuriko? Leo kuna mafuriko. Leo kuna mafuriko mazito
Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
kwenye uwanja wa marehemu hapa. Tunawakanda hawa.
Iwe isiwe.
Iwe mvua, iwe jua, yani kazi moja tu. Hatoki mtu hapo. Na tunawaambia Watanzania wote wawe watulie. Watanzania wote wa Simba, lakini sio utopolo. Wa utopolo hatupendi. Watanzania nzima wa Simba Sports mikoa yote wakae mkao wa kula. Tunaua leo hapo.
Nini kinakupa jeuri ya kusema hivi?
Kinanipa jeuri kwa sababu tuko kitu kimoja. Na vile vile kinanipa jeuri kwa sababu nilitoka kule niliona makando kando yao. Kule kwao niliona makando kando yao. Kwa hiyo leo hakuna makando kando, tunamaliza sisi. Si unanielewa? Leo tunamaliza.
Kuna wale ambao walimsema sana Leonel Ateba kwenye mchezo ule wa awali. Unawaambia nini?
Sasa ninawaambia wale waliomsema Mteba leo wanaanza. Wale walikuwa wanamsema Ateba leo wanaanza, nataka kuwakomesha leo wanaanza. Utamsemaje mtu bwana wakati ule ndio ametuvusha? Namna gani bwana? Kuna siku nyingine mpira unakusahau. Sasa leo anaanza Ateba, unasemaje hawa Watanzania? Wapoe, watulie. Tunamaliza mchezo mapema tu.
Na kama wazee wa Simba pia baraka zenu zimo kwenye mchezo wa leo.
Bwana. Bila wazee unaweza kutembea wewe. Wewe kwani mimi sikusimama hapa namna gani? Kwa hiyo tumemaliza mambo mengi wazee sisi hapa. Bila wazee hata wewe kijana.
Mi nataka kujua hayo mambo mengi. Mambo gani?
Ah bwana.
Mambo ya anasema mambo ya ufundi.
Wewe hiyo confidential wewe tulia.
Ufundi mwingi.
Nisikilize bwana.
Kama watu waliogopa
Unisikilize vizuri. Nishakwambia Tanga mimi nilienda nimewakanda Yanga kwenye FA na nimerudi hapa. Kwa hiyo leo tunamaliza. Mimi ndio mzee Ayubu bwana. Hakuna sio nijua. Ile Tanga yote, Lushoto, Mwanza, Dodoma yote wananijua mimi. Leo tunawakanda hawa. Tunawamaliza mapema kwa sababu kule walitufanyia kitu ambacho mimi sikuelewa. Sasa leo mapema tu. Leo mapema tu tunawamaliza.
Amna. Almasi ngapi?
Hapa si tano, ikizidi kabisa wameokoka nne. Yaani hapo wameokoka.
yani nne ndo zipo
Hizo nne zinajulikana, huyo pia anajua, shehe huyu mwalimu wangu pia anajua.
najua nne zipo
Bana Mo, umechorwa na huyu nini?
Ah, hajanichora huyu. Hii sehemu maalum.
Nikajua umechorwa.
Kwanza nataka mimi kijana wangu nisimie naye huyu.
Hamna. Hamna.
Huyu kijana wangu mimi nimemaliza, ninamkabidhi kijiti.
Bana mzee anakukabidhi kijiti.
Nashukuru sana kwa kuniheshimisha. Kwa sababu ndio
Nimeshazoea hapa naikuta M15 Zimbwe, leo kuna bendera ya Tanzania.
Huyu kijana wetu. Ah bwana wewe.
Zimbwe ipo sasa hii kwa sababu yani mashindano ya kimataifa ambayo hata na Mungu hawezi kucheza. Simenielewa? Hawa wanacheza wakubwa tu. Watoto wote wamekaa. Hawa wenzetu ni kama mwanamke alioacha, sasa wanalia wivu tu. Oh, mtatolewa, mtatolewa, wanahangaika tu. Elewa?
Haya.
Sisi tunawaambia kwamba mwanaume kumletea fujo atakukimbia tu. Hao walituletea fujo tarehe 7 tumewaacha. Yaani sasa hivi kama tumewapa talaka ndo wanahangaika sasa na mashabiki wao.
Endelea bwana. Kijana endelea.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanahangaika kama mwanamke walioachwa. Oh, si hatuchezi, sifanya hivi. Ah, tunawaambia tuwatulie kwanza. Tumalizane na shughuli ya kimataifa, alafu wao tutawarudia baada ya kumaliza shughuli ya kimataifa. Umeelewa?
Uhakika upo lakini
Uhakika upo. Hii ni mpaka finali tunataka tulete kombe Tanzania. Umeelewa? Wao si walishindwa, tunataka tulete kombe. Kwa hiyo leo ni siku, yani ni siku muhimu sana kwa vijana wote wa Simba Sports. Umeelewa? Kipindi Simba Sports inacheza finali mpaka 93, wengi tulikuwa hatujitambui, yani tumezaliwa lakini hatujitambui, vijana wenye umri kama wangu. Umeelewa? Kwa hiyo leo ni siku adhimu kabisa ya sisi vijana wenye umri tokea 93 mpaka leo. Kwa hiyo ni siku adhimu sana. Kwa hiyo ni siku maalum, natakiwa tujaze uwanja ili wachezaji waone. Umeelewa? Waone kwamba sisi tumekuja vipi uwanjani ili wapambane tuweze kutimiza lengo letu. Lengo letu sio kuisha nusu finali, lengo letu ni kufika mpaka finali na kuleta kombe. Ndio lengo la Simba Sports msimu huu. Tukirudi hapo, tukirudi huku kimataifa, tunakuja kukamilisha kwenye ligi. Sio taka kombe la ligi. Wao sasa hivi wanapiga piga kelele tu. Kesho watacheza na ndugu zao wao walambalamba kama kawaida, watalamba Azam. Nini ice cream Bolokoni. Umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia bwana, hii Simba Sports usifananishe na kitu chochote. Kwenye mpira wa Tanzania Simba ndio timu ya kuigwa. Wao mpira wao unachezwa mdomoni. Hao washazoea taarabu, tushawazoea. Ndio maana tunawaita Yanga Africa ni modern taarabu, wana action action. Mpira wao unachezaga mdomoni. Mpira hauchezi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Ukileta
na leo ndo mnakwenda kuonyesha namna ya kucheza.
ndio tunaenda kuwaonyesha wao si walishinda kwa MC Alger kutafuta hata goli moja. Sisi tunaenda kuwaonyesha. Sio hatutafuti goli moja. Sisi tunatafuta 3 plus.
Yaani wale jamaa hata shuti golini hawapigi leo. Tunataka kuijua Simba. Umeelewa? Yaani leo wataijua Simba iko namna gani. Tunataka tufuzu.
Swala la muda.
Ni swala la muda tu. Tulikuwa tunahesabu siku, sasa hivi tunahesabu masaa tu. Umeelewa? Wao kama walishindwa, sisi tunataka tuwaonyeshe jinsi ya kucheza uwanja wa nyumbani unachezaje. Kilichowakosti zaidi hawa jamaa Waarabu ni lile goli la pili la kutufanyia sisi figisu, fitina, goli la offside. Umeelewa? Hatulaumu sana kwa sababu ndio mipira kote duniani kote ilivyo yani. Wa nyumbani anabebwa zaidi, umeelewa? Kwa tulaumu zaidi. Kwa tunaamini kwamba leo tutafanya mambo makubwa zaidi ya yale tuliyofanya mechi ya kwanza. Tulitengeneza nafasi nyingi lakini tulishindwa kuscore. Kwa hiyo leo naamini zile nafasi zote tulizopoteza mechi ya kwanza, leo zote tutazitumia kwa sababu mechi za ugenini na mambo mengi sana. Yeah.
Kama ni kumkabidhi bendera ya vita, leo hii unamkabidhi nani?
Wachezaji wote wa Simba natakiwa tumewakabidhi bendera ya Tanzania na nembo ya Simba Sports. Waweze kuipambania Tanzania, wasitie aibu pamoja na nembo ya Simba Sports. Tuweze kumkabidhi mchezaji mmoja. Wachezaji wote watakiwa wapambane kwa sababu ya Tanzania, wapambane kwa sababu ya Simba Sports. Hao ndo wao ndo tuwategemea watuheshimishe sisi, sio watu wengine wowote wale. Kwa hiyo jukumu lina kwa wao wachezaji. Mashabiki tushamaliza tiketi sasa hivi, ukienda hata pale Sunderland pale watu wako foleni. Mimi nimetokea Kariakoo sasa hivi, wako foleni wananunua tiketi. Kwa hiyo kwa swala la uwanja kujaa, hilo swala halipingiki. Uwanja utajaa na wengine wataangalia hata uwanja mdogo huo. Kwa hiyo wachezaji jukumu lao wao ni kwenda kutimiza lengo letu. Lengo letu ni kwenda kufika nini? Finali na kuletoa kombe la Confederation shirikisho.
Kushangilia mwanzo mwisho mnaweza au mnasubiri matukio?
Hiyo hamna, linawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yaani kwa Simba kila kitu kinawezekana. Sisi ndo mashabiki bora Afrika. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Tunawaomba tu wachezaji wajitume, watumie nafasi ili tuweze. Sisi Simba tumempiga Horoya goli 7, atakuwa Al Masry. Tumepiga Jwaneng Galaxy goli 6. Kwa hiyo vitu viko wazi tu huko pale pale yani.
Uhakika wa nusu fainali uko pale pale.
Ni swala la muda tu. Ni sawa sawa demu kaja geto yani. Wewe ataliwa.
Kwa neno lako kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao pengine hawana imani kama mtaweza kufuka hatua hii.
Neno la unasema kidogo.
Kwa mashabiki wa Simba ambao hawana imani.
Ukimwona shabiki wa Simba hana imani sio wa Simba huyo. Mchunguze kwa umakini, huyo atakuwa upande wa pili. Kwa sababu mashabiki wa Simba wote tumejiamini, bado tumekata tiketi mapema sana. Sio leo, tumekata mapema sana. Kwa hiyo kama hana imani na Simba, huyo sio Simba, mchunguze kwanza, atakuwa na upande wa pili. Simba imeandaliwa kwa sababu ya kushindana. Simba haijaandaliwa kwa sababu ya maneno, mdomo, simenielewa. Hao wenzetu walileta maneno ndio amewaponza. Wachezaji ambao kwetu wamestaafu wamewachukua wao wakategemea watawafikisha nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Matokeo yake wameishia wapi? Makundi. Kwa hiyo sisi timu yetu msimu ulioisha tulibugi, kila mtu ana mpira unacheza uwanjani, sio mapenzi kama utacheza chumbani. Utatuongopea umepiga 4 kumbe umepiga 1, simenielewa? Mpira kila mtu anaona uwanjani, simenielewa? Kwa hiyo tunawaambia kwamba walichokifanya wao sisi tulifanya msimu ulioisha, ndio maana tulishia nafasi ya 3. Tuleta wachezaji ambao hawana yaani uwezo wao hawezi kucheza, sio wa kuchezea Simba. Kwa sababu brand ya Simba ni kubwa. Unavyozungumza nafasi ya 6 kwa ubora Afrika, maana yake leta wachezaji ambao wanaendana na klabu yako. Sasa unaleta Pao Merijobe anacheza kama mimi, nacheza kule Madafu FC Ukonga kule. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Tunawaomba bwana wachezaji waweze kuiheshimisha.
Palipokuwa na